Kwa namna ya pekee ilikuwa Mwenge SDA Church, nje chini ya mti. Alikuwa ameketi mke wangu kwa sasa, kwa kipindi hicho alikuwa na jina la Grace tu, na marafiki zake wale aliowataja, ladies I love you. I remember kulikuwa kuna Karen, kuna Ruth na Rachel na Esther Lecasio kama sijasahau. Yeah, they were conversating as friends. Nami na mwamba mwingine mmoja tulikuwa kwenye hilo kundi. Katika kusikiliza kwangu, upeo wangu huu alionipa Mungu, nikavutiwa na huyo mwanamke aliyokuwa akiongea, how she presented her facts, her sentences, whatever she would do, it impressed me. Na moyoni mwangu nikajiambia tu ninamhitaji binti huyu. Niliwahi kumweleza rafiki yangu Teddy, oh yule pale. Teddy nilimuuliza baada ya kufahamu kwamba mke wangu na Teddy ni marafiki. Nikamuuliza Teddy, do you know Grace? How is she? And I do not know why Teddy alijibu vile, lakini aliniambia, if you're looking for a wife, man, that's the girl.
We.
And I told her, I'll marry this lady. That was 2021. Nikamweleza nitamuoa. Mpenzi, sijakuoa.
Ehe. Kwa hiyo siku ya kwanza ulikutana naye hapo kwenye mti.
Naam.
Baadaye ukatafuta marafiki zake wa karibu Grace, ukawafahamu.
Naam.
Ukajaribu kuwadodosa ujue Grace ni binti gani, binti wa namna gani. Lakini ulipomuuliza nielezee Grace ni nani, yule mtu bila kupepesa macho akakwambia kama unatafuta mke wa kuoa, basi Grace ndiye mke sahihi kwako.
Ni kweli kabisa. Baada ya hapo ilipita muda kidogo. Then nikapata contacts za Grace kupitia yeye mwenyewe, tukiwa tena kwenye mji wa hawa wakina Teddy na Doto. Yeah, we paid a visit and Grace alikuwa pale. Nikiwa naondoka, tukaona tuvunje ukimya. Tukavunja ukimya, tukapeana namba. And the rest is history.
Wow.
She's my wife now.
Yes.
Yeah.
A very big warm round of applause, ladies and gentlemen. Makofi mengi kwao, makofi, makofi. Tosti kidogo basi na Mrs. Hezron namna hiyo. Yes. Afu mnyweshe baby kidogo.